Na wakati mzuri tena tunaingia katika kipindi hichi. Naomba ukapate kuwabariki wasikilizaji wote ambao watakuwa wakifuatilia kipindi hichi. Tukauone ukuu wako na uweza wako. Katika jina la Yesu nimeomba hayo yote nikiamini, amen. Basi siku ya leo tunataka kuanza na swali la kwanza, ambalo swali hili nafikiri litakuwa limeulizwa na watu mara nyingi sana, wamelikuwa wakiuliza swali hili, na wacha tuendelee kulijibu kama tulivyosema. Hakuna swali lolote ambalo litakaloulizwa tukaliacha. Inawezekana kama umeuliza swali lako na haujawahi kusikia likijibiwa, basi jua maswali tulionayo ni mengi sana. Kwa hiyo sasa huwa tunapitia swali moja baada ya jingine, alafu baadaye tunakwenda kujibu. Swali letu la kwanza katika siku ya leo ni swali ambalo limeulizwa na ndugu yetu anaitwa Danieli Kibina. Yeye anatokea Isevya. Na swali ambalo ameliuliza linapatikana katika Timoteo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23. Swali ambalo ameliuliza linatoka katika Timoteo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23. Nitasoma. Biblia inasema katika Timoteo wa kwanza 5 na mstari wa 23, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia na mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia na mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Swali lake ni hili: naomba kujua juu ya maana ya andiko hili, hasa katika eneo ambalo limeandikwa tumia mvinyo kidogo. Je, katika andiko hili mwandishi alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anaruhusu utumiaji wa mvinyo? Asante sana, nikushukuru ndugu yetu Danieli ambaye umeuliza swali hili lililoandikwa katika Timoteo wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 23. Mara nyingi sana huwa tunapenda au huwa mara nyingi napenda kusema kwamba unapokuwa unafundisha au unapokuwa unaisoma Biblia, jambo la kuzingatia, jambo la kwanza, kuna maswali ambayo unatakiwa ujiulize. Swali la kwanza unatakiwa ujiulize nini, lakini unatakiwa ujiulize wapi, unatakiwa ujiulize kwa nini, swali jingine kwa jinsi gani na namna gani labda Mungu alikuwa anasema mahali pale au nani alikuwa anasema mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoanza kuangalia jibu katika andiko hili, hapa tunaona mtu ambaye alikuwa anaandikiwa maelekezo haya alikuwa ni Timoteo. Alikuwa ni Timoteo. Na mtu ambaye alikuwa anamwandikia alikuwa ni Mtume Paulo. Mtume Paulo ndio ambaye alikuwa anamwandikia Timoteo. Na tunaona kwamba wakati Timoteo anaandikiwa maelekezo haya na Mtume Paulo, ilikuwa ni wakati Timoteo alipokuwa katika mji wa Efeso. Alikuwa katika mji wa Efeso na alikuwa akichunga kanisa la Efeso, na alikaa kwa muda mrefu sana katika mji ule wa Efeso. Sasa tunapoangalia jiografia na mazingira Katika ule mji wa Efeso, tunaona kwanza ule mji wa Efeso ulikuwa ni mji ambao ulikuwa una watu wengi kutoka katika mataifa mbalimbali tofauti, kwa sababu Efeso ulikuwa ni mji wa kibiashara na kuna taratibu nyingi pia za ibada na kitamaduni na za kimila ambazo zilikuwa zinafanyika katika eneo ambalo lilikuwa lina chemchemi ya maji au maji ambapo watu walikuwa wanateka maji. Sasa kutokana na hali ya mazingira ya mji wa Efeso na yale maeneo ya Efeso, tunaona hapa kulikuwa kuna shida, lakini kabla sijaelezea shida yenyewe, nianze kwanza kuangalia hali halisi ya uandishi wakati Timotheo anaandikiwa. Katika andiko hili inaonyesha kuwa wazi kabisa Timotheo hakuwahi kutumia mvinyo. Yaani hakuwa mtu aliyekuwa anakunywa kabisa aina yoyote ya mvinyo. Hii ndio maana andiko linatudhihirishia anaposema tangu sasa, anapotumia hilo neno, anapotumia tangia sasa, tumia mvinyo. Manake kama anaambiwa atumie mvinyo, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia na mvinyo kidogo. Manake inatudhihirishia kwamba hapo nyuma Timotheo alikuwa atumii mvinyo wa aina yoyote pale katika mji wa Efeso. Alikuwa atumii aina yoyote katika mji wa Efeso kitu kinachoitwa mvinyo. Hilo tukubaliane kabisa. Kwa hiyo tunapoangalia neno mvinyo, lazima tuangalie huu mvinyo umetoka wapi. Mvinyo huu au mvinyo huu unaoongelewa ni zao la mzabibu ambalo linaitwa divai. Divai. Sasa tunapoangalia katika mila na desturi na tamaduni ya Kiyahudi, wasomi wengi wa Kiyunani ambao toka katika Waebrania, kutoka katika lugha ya Kiebrania, wasomi wengi wa Kiyunani kutoka katika lugha ya Kiebrania, ili neno mvinyo au divai lilitafsiriwa hapa ni aina ya oinos. Ni aina ya mvinyo au aina ya divai iliyokuwa inaitwa oinos. Lakini wakati wa uandishi wa kufanya utafsiri wao waliweka neno mvinyo, lakini aina ya divai iliyotafsiriwa hapo inaitwa oinos. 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 Oinos ni divai ambayo haikuchachushwa. Haikuchachushwa. Oinos ni divai ambayo haikuchachushwa katika pipa kubwa la kupondea. Pia inaweza kuwa iliyochachushwa au haikuchachushwa. Timotheo aliyoambiwa atumie ni aina hiyo ya mvinyo ambao ulikuwa kuchachushwa, unaitwa oinos. Kwa hiyo tunaona pia hata Yesu mwenyewe alipotumia divai katika meza ya Bwana ya ushirika hakutumia maji ya zabibu yaliyochachushwa katika Luka 22 ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 18. Wakati Yesu alipokuwa ana siku ya Pasaka, anaila ile Pasaka na wanafunzi wake, naye pia alitumia divai hii ya aina ya oinos ambayo aliambiwa kuitumia huyu mtu anaoitwa Timotheo. Oinos ni divai ambayo haikuchachushwa kutoka katika pipa kubwa la kupondea. Walikuwa na utaratibu wa kujaza zabibu katika pipa kisha wanaipondaponda ili kupata yale maji. Yeye hakuambiwa atumie hii. Pia inawezekana pia alitumia iliyochachushwa, lakini Inasadikika kwamba divai ambayo aliyoambiwa atumie au mvinyo alioambiwa atumie ni ile ambayo haikuchachushwa. Hii inatuthibitishia kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipotumia divai katika meza ya Bwana hakutumia maji ya zabibu yaliyochachushwa katika Luka 22 mstari wa 14 mpaka ule wa 18. Kwa sababu tunapoangalia Yesu anapokula hii Pasaka, ndiyo ile Pasaka pia ambayo ilisemwa katika Kutoka sura ya 12 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 15. Waliambiwa wale mikate isiyotiwa chachu, na waliambiwa kwamba isiwemo chachu ya aina yoyote, yeast, chachu ya aina yoyote isiwemo humo, yani ile kilevi, alkoholi, aina yoyote ya chachu isiwemo humo. Sasa tunaona kwamba katika hili si Luka tu mwandishi aliyeandika katika Luka 22, wala mwandishi mwingine yoyote katika Biblia aliyetumia neno hili divai, na tunaona walitumia neno mvinyo pia. Na kwa hiyo sasa tunaona katika injili zote nne, yani zile synoptics, injili zote nne, tunaona aina ambayo ya divai ilikuwa inazungumzwa hapo ni ile oinos. Oinos ni ile ambayo haikuchachushwa. Nitaitolea maelezo kidogo baadaye. Sasa katika injili zote nne tunaona zinaonyesha kuwa ilikuwa ni siku ya Pasaka, chachu haikutumiwa, hivyo divai ambayo iliyotumiwa ilikuwa ni oinos isiyochachushwa. Kwa hiyo Timoteo anapoambiwa tangia sasa, anaambiwa tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia na mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Manake hapa hakuambiwa kwamba atumie aina ya divai ambayo Wayahudi walikuwa wana aina ya divai. Kuna divai ilikuwa, yani mvinyo ulikuwa unaitwa Tyrosh, kulikuwa kuna mvinyo unaitwa Yayin, kuna mvinyo ambao ulikuwa unaitwa Mamkak. Hizo ni aina za vinywaji za mvinyo ambao Wayahudi walikuwa wanatumia, lakini kulikuwa kuna divai inayoitwa njema. Kwa hiyo sasa hapa anapoambiwa habari ya Timoteo anapewa maelekezo, tunaona kama ni hivyo kwa Timoteo, kama ni hivyo Timoteo alikuwa anatumia divai, Paulo asingemshauri atumie divai kidogo. Kama ni hivyo, kama Timoteo alikuwa ana tabia ya kutumia divai, maana yake Paulo asingemwambia tena atumie divai. Kama ingelikuwa Timoteo anatumia divai, anakunywa divai, anakunywa mvinyo, maana yake asingeambiwa atumie mvinyo. Kwa hiyo hii inatudhihirishia kabisa kabisa kwamba Timoteo alikuwa hatumii aina yoyote ya kileo ambacho kilichokuwa kinaweza kumlewesha. Sasa basi, tunapokuja kuangalia Paulo anapokuwa anamshauri kutumia divai kidogo kama dawa, tunazingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Paulo alikuwa anatembea na mtu anayeitwa dokta au tabibu Luka. Katika safari ya pili ya mtume Paulo ya kimishonari, tunaona sasa Daktari Luka ameokoka katika Kolosai sura ya 4 mstari wa 14. Kwa sababu Paulo alikuwa anatembea na daktari ambaye alikuwa ni Luka. Luka anajiita tabibu. Inawezekana kabisa kwamba Paulo alipata ushauri wa kitabibu kutumia divai kidogo kama dawa. Alitoa ushauri kutumia divai kidogo au mvinyo kidogo kama dawa. Unisikilize kwa makini. Alipewa ushauri, amshauri Timoteo kutumia divai kidogo au mvinyo kidogo kama dawa pamoja na maji, yani kuchukua ile divai au huo mvinyo na kuchanganya na maji kuitumia kama dawa.
Hii tunaona katika Luka sura ile ya 10 mstari wa 30 mpaka ule mstari wa 34. Yesu alizungumzia mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa anapita kule Yeriko, akavamiwa na wanyang'anyi, akapigwa, na Biblia inasema akapita kuhani, akapita kiongozi wa dini, hakuweza kumsaidia yule mtu ambaye alivamiwa. Katika hiyo Luka sura ya 10 mstari wa 30 mpaka wa 34. Lakini Biblia inasema akatokea Msamaria mmoja akamfunga jeraha yule mtu ambaye alikuwa amevamiwa. Lakini pia Biblia inasema ya kwamba akapaka yale majeraha yake divai au mvinyo, akampaka mafuta na divai. Kwa hiyo wakati mwingine divai ilikuwa ikitumika kama dawa kwa ajili ya vidonda, lakini kwa ajili ya watu ambao walikuwa wana shida ya tumbo. Sasa tunapokuja sasa kwenye kitu kinachoitwa jiografia ya mahali, yani Timoteo alikuwa katika mji wa Efeso. Kama ambavyo nilivyotangulia kusema, mara zote unapoisoma Biblia lazima ujiulize, huyu mwandishi wakati anaandika ilikuwa wapi? Hayo ni maswali ya muhimu sana ili uweze kuwa mtu mzuri ambaye unaifahamu Biblia, na wakati mwingine usije ukawa unaifanya Biblia tafsiri kama wewe upendavyo. Hatufanyi cannibalism wala hatudonoi maandiko halafu kasimama na hilo andiko moja tu kwamba Timoteo ya kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 23, Paulo amemwambia Timoteo kwamba atumie maji, atumie mvinyo kwa ajili ya tumbo. Basi na wewe uko Tabora huku, uko Nzega, uko sehemu yoyote, basi na wewe ukaanza kutumia mvinyo eti tu kwa sababu umesoma hilo andiko moja. Unisikilize kwa makini. Lazima ujifunze kwamba huyo mwandishi wakati anaandika alikuwa wapi, mazingira yalikuwa ni mazingira gani, na alikuwa anaongea na nani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni kutokana na matatizo ya tumbo ambayo aliyokuwa nayo Timoteo. Alikuwa na shida ya tumbo kutokana na maji yaliyokuwa katika mji wa Efeso. Nimezungumza mapema, nimesema katika mji wa Efeso kulikuwa kuna watu ambao walikuwa ni wengi, na kulikuwa kuna hekalu la Mungu alikuwa anaitwa Artemi au Diana. Kuna Mungu alikuwa yuko pale, watu walikuwa na mwabudu, walikuwa wanafanya sherehe za kimila na kitamaduni, wakichinja wanyama, wakienda kuoga na kujitakasa kwenye mito, kwenye maji. Kwa hiyo maji yale yalichafuliwa, yalikuwa na uchafu aina ya alkali. Kwa hiyo hiyo alkali ilisababisha watu ambao wanaishi katika ule mji wa Efeso walikuwa wana shida ya matumbo. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu alikuwa anaishi hapo Efeso, ndipo sasa tunaona anapata ushauri wa kidaktari kwamba asitumie maji tu, lakini achanganye kidogo na mvinyo kwa ajili ya tumbo. Mara zote huwa ninasema hivi, wewe mtu wa Mungu unayeng'ang'ania kuhalalisha kinywaji na mvinyo kunywa, dawa za tumbo zipo. Kama una shida ya tumbo, dawa zipo, unaenda hospitali. Kumbuka majira na nyakati zile zilikuwa bado utaalamu haujawa mkubwa. Kwa hiyo walitumia vitu kulingana na mazingira ya nyakati hizo na ushauri wa nyakati hizo. Sasa usichukue andiko moja ukataka kulihalalisha, basi ukasimama na andiko hilo ukajaribu kutetea mambo ambayo yanaweza yakaleta uharibifu. Ninapenda niongee na wewe mtu wa Mungu. Inawezekana ni Mkristo, inawezekana hata sio Mkristo, lakini umekuwa ni unatumia pombe, unakunywa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali kuanzia Mithali 31, 30, 31 na kuendelea, utaona hapo jinsi ambavyo mtu anaongelewa ambaye amekunywa pombe, amekunywa ulevi. Wewe mwenyewe una ushahidi jinsi maisha ambayo unaishi unapokuwa umekunywa. Mtu anapokuwa amekunywa anakuwa amepoteza kumbukumbu zake vizuri, hawezi akafanya vitu kwa usahihi. Hata wakati mwingine anafanya makosa, anafanya mambo yasiyofaa. Ukija kumuuliza unamwambia, bwana, unajua nilikuwa jana nimekunywa, sielewi ni kitu gani kilichofaa. Sasa basi, kulingana na maandishi ya kale ya Kiyunani kuhusu Dawa, yani divai iliyotumika kwa ajili ya tumbo mara nyingi ilikuwa ni ile isiyolewesha. Unisikilize, haya ninayokujibu nimefanyia utafiti. Kulingana na maandishi ya kale ya Kiyunani kuhusu dawa, yani divai hiyo iliyotumika kwa ajili ya tumbo, mara nyingi ilikuwa ni ile isiyolewesha inayoitwa oinos. Inaitwa oinos. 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 Hiyo ndio ambayo ilikuwa divai iliyokuwa inatumika isiyolewesha. Sasa hapa tunaona kuna mwandishi mmoja wa Kiyahudi anaitwa Athanasius. Katika ile banquet yake sura ya 2 na mstari wa 24 anasema hivi. Katika mstari huu anasema hivi: hebu Timoteo na anywe divai tamu, oinos, na anywe divai tamu isiyochanganywa na maji au iliyopashwa moto. Anywe divai isiyochanganywa na maji, yani divai tamu ama isiyochanganywa na maji iliyopashwa moto, au hasa ile aina ya juice iitwayo protros, iitwayo protros au iitwayo protros. Hiyo ni aina ya divai itokayo kwenye zabibu kabla haijachachushwa. Ni nzuri kwa tumbo, kwa kuwa divai tamu ainos haifanyi kichwa kuwa kizito. Mwandishi wa Athanasius anazungumza juu ya hebu na anywe divai tamu isiyochanganywa na maji au iliyopashwa moto, hasa aina ile ya juice iitwayo protros itokayo kwenye zabibu kabla haijakamuliwa, ni nzuri kwa tumbo, kwa kuwa divai tamu oinos haifanyi kichwa kuwa kizito. Kwa hiyo tunaona Timoteo wakati anaambiwa atumie hiyo, hakuambiwa atumie divai ambayo itamfanya alewe. Kwa hiyo waandishi kadhaa wa kadha wamefanya utafiti na kugundua kuwa divai ambayo aliyokuwa anatumia hakuwa anatumia divai ambayo ilikuwa inamlewesha. Ilikuwa ni divai ambayo ni divai iliyoandaliwa kitaalam kwa ajili ya kuwa kama tiba. Sasa kunukuu ushauri wa Paulo kwa Timoteo ili kuhalalishwa unywaji wa divai ileweshayo ni kuharibu kusudi la kifungu hichi. Kunukuu ushauri wa Paulo kwa Timoteo anaposema tokea sasa, kunukuu kifungu hichi cha Timoteo ya kwanza 5 mstari wa 23, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia na mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara. Ukinukuu hili vibaya ili kuhalalisha unywaji wa divai inayolewesha ni kuharibu kusudi la kifungu hichi. Hebu wacha Biblia izungumze, usijaribu kupotoa yale ambayo Biblia inazungumza na usimame katika kweli ya Biblia. Kuna maandiko mengi sana yanazungumza. Efeso 5 mstari wa 18, wala msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Ndivyo Biblia inavyosema katika Efeso ile sura ya 5 mstari wa 18, wala msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mkajazwe na Roho. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana, sikiliza. Ngoja nisome kidogo kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sikiliza maandiko haya pia yanavyozungumza. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sura ile ya 21, na sitasoma pale mstari wa 8. Mstari wa 8 inasema hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Yani unisikilize, Wachukizao. Wachukizao. Biblia inazungumza juu ya wachukizao kwenye Mithali, anasema ni nani? Ni wale wenye kelele. Ni nani? Ni wale wanaokaa kwenye mvinyo. Sasa usije ukachukua maandiko ukajaribu kuhalalisha ulevi na mambo mengine ya anasa kwa kunukuu vibaya maandiko. Kama Biblia imesema usiguse, usiguse. Kama Biblia imesema usionje, usionje. Nikushukuru sana ndugu yetu Danieli ambaye umeuliza swali hili, nami nimekupatia majibu hayo. Ni kwamba kabisa Timotheo alitumia hiyo kwa sababu alikuwa na vidonda vya tumbo. Niulize swali, wewe ambaye umekaa unakunywa kila siku unalewa, una shida ya tumbo? Kama una shida ya tumbo, nenda hospitali, kapewa ushauri wa daktari na uweze kupokea vidonge na uweze kujitibu, kwa sababu sasa hivi tuna wataalamu. Endelea kutuma maswali yako kwa kuandika Biblia, acha nafasi, andika 0746 21 96 77, na Bwana akubariki sana ndugu yetu Danieli. Tunaingia katika swali la pili. Swali letu la pili. Swali la pili, aliyeliuliza yeye hakutaka atajwe jina. Hakutaja jina lake, isipokuwa ameuliza hivi. Anauliza kuwa ni wapi Yesu aliposema yeye ni njia? Je, mtu hawezi kwenda mbinguni kwa namna nyingine? Anauliza swali, ni wapi Yesu aliyesema yeye ni njia? Akaweka swali la pili B. Je, mtu hawezi kwenda mbinguni kwa namna nyingine? Naomba nikujibu swali hili kama ifuatavyo. Yesu mahali aliposema yeye ni njia ni katika Yohana 14 na ule mstari wa 6. Yesu aliposema yeye ni njia ni katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu alisema katika Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli, mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa hapa katika andiko hili Yesu alikuwa anawaonyesha njia ya kwenda mbinguni. Hii ni kuonyesha kuwa mtu anaweza kwenda mbinguni kwa kumuamini Yesu. Yesu aliposema yeye ni njia ya kwenda mbinguni, hapa alikuwa anaonyesha kwamba mtu anaweza kufika mbinguni kwa kumwamini yeye tu. Lakini wacha nikupe mazingira ya swali hili lilipoulizwa. Wakati wa mazingira ya swali hili lilipoulizwa, wakati huo ulikuwa ni utawala wa Kirumi. Na katika ule utawala wa Kirumi walikuwa wana utaratibu mmoja, yani njia mbalimbali ambazo zilikuwa zinaweza kufika katika jiji la mji wa Rumi ilikuwa ni njia ambayo ilikuwa imeandaliwa ni moja tu. Njia nyingine zote ambazo zilikuwa zinapita mwisho zilikuwa zinaenda kukutanikana kwenye njia kuu moja ya kuelekea Rumi. Sasa wakati Yesu anatoa jibu hili, wakati huo hawa wanafunzi walikuwa wanaelewa vizuri. Hii ni tamko la sita la Yesu mwenyewe. Hili Ni tamko la sita la Yesu akisema, akiwaambia mimi ndimi. Yesu akiwaambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Hili neno mimi ndimi katika Injili ya Yohana ilikuwa ni tamko la sita la Yesu kusema mimi ndimi, likimaanisha kwamba Yesu ni mwenyewe. Yesu ndiye ambaye kwa kumwamini tu, anaposema mimi ndimi, kwa kumwamini tu alikuwa anamaanisha kwamba ni yeye peke yake tu ndiye ambaye kwa kupitia yeye mtu anaweza kupita akaweza kufika mbinguni. Ukiangalia katika sura ya 6 mstari wa 35 alitumia mimi ndimi, 6:51 alitumia mimi ndimi, 8:12 alitumia mimi, Injili ya Yohana hiyo. 9 mstari wa 5 alitumia mimi ndimi. Sura ya 10 mstari wa 7 alitumia mimi ndimi. Sura ya 11 mstari wa 10 mstari wa 11 mimi ndimi. Yohana 14 mstari wa 11 mimi ndimi, na Yohana 11 mstari wa 25 Yesu alitumia akisema mimi ndimi. Sasa katika kujibu swali hili, Yesu alikuwa ameulizwa na Filipo na alitoa jibu ambalo tunasema ni jibu la maana sana, kwa sababu hapa katikati yake ilitokea tatizo kati ya wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe. Sikiliza. Yesu akaanza kuambia hivi katika mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Mstari wa 4, nami niendako mwaijua njia. Sasa mstari wa 5, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutaijuaje njia? Ndio mstari wa 6, Yesu akatoa jibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Unisikilize mtu wa Mungu. Mungu amemchagua Yesu, ndiye ambaye amefanyika kuwa njia ya kweli, njia ya uzima, njia ambayo ukimwamini Kristo Yesu una uhakika wa kuweza kufika mbinguni. Katika kitabu cha Mithali kinasema hivi, kila mtu amejitafutia njia yake machoni pake, lakini mwisho wa njia hizo ni upotevu. Sasa Yesu akaamua kuja na jibu, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kwa hiyo Filipo alipouliza swali, Yesu alitoa jibu la maana sana. Na mimi ninatamani katika siku ya leo uweze kutambua kwamba huwezi ukatafuta namna yoyote ya ujanja, namna yoyote ya kuweza kufika mbinguni, ni kwa kumwamini Yesu Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la pili, swali letu ambalo linalofuatia katika swali liloulizwa na huyu ndugu yetu, anauliza, je, hauwezi ukaenda mbinguni kwa njia nyingine yoyote? Naomba tu nikujibu kwa ufupi, huwezi ukaenda mbinguni kwa kupitia njia nyingine ya aina yoyote, kwa sababu Yesu amekwisha kutoa jibu kwamba yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Mungu akubariki sana wewe ambao umeuliza swali hili la pili, na pia haukutaka jina lako litajwe, na mimi niache hivyo hivyo kama ambavyo ulivyosema, na Bwana akubariki sana. Tunaingia katika swali la tatu. Swali la tatu La siku ya leo. Swali hili la tatu pia limeulizwa na mtu ambaye na yeye naye hakutaka kutaja jina lake, isipokuwa tu ameuliza hivi. Swali lake ameulizia kuhusu habari ya zaka. Ameuliza hivi, kwa nini tunatoa fungu la 10 na kwa nini tunatoa kwenye bahasha kwa kuandika jina na kiasi ulichotoa? Swali hili, kwa nini? Mara zote huwa tunapokuwa tunajibu swali hili, mimi huwa kuna maswali huwa najiuliza ambayo ni ya msingi sana. Mara zote Wakristo na watu mbalimbali wanapofika katika habari ya kutoa matoleo yao kwa ajili ya Mungu, kwa huzuni huwa ninapenda kujibu swali hili, huwa wanakuwa na maswali ambayo mpaka unajiuliza, hivi hawa ni Wakristo ama ni watu tu ambao wameamua kuingia makanisani baadaye tu wapate kuoa na kufungishwa ndoa na baadaye wapate tu kupata taratibu za sakramenti na ibada mbalimbali na matukio mbalimbali yanayopata katika familia. Hebu mimi sijawahi kuona kwenye kamati ya harusi mtu akatoa fedha, tena wanapelekaga kwenye kamati, mtu anapeleka fedha bila hata kuulizwa. Au mtu anaweza kaenda kwa mganga wa kienyeji akaambiwa toa fedha, haulizi swali la aina yoyote. Lakini inapokuja kufika katika swala la kumtolea Mungu, kuna kuwa na maswali mengi sana. Niseme kwamba nianze kujibu zaka au sehemu ya 10 ni agizo ambalo lililotolewa na Mungu mwenyewe. Na andiko ambalo linazungumzia ni kitabu cha Malaki sura ile ya 3. Malaki 3, ngoja nisome kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Hata kitabu cha Hagai kinaongelea hayo. Anasema hivi, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mungu anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mtu ambaye ameitisha wito wa zaka na sadaka ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye ameitisha wito wa kutoa zaka na dhabihu. Zaka na dhabihu katika Kiebrania waliita maser. Maser ni sehemu ya 10 iliyotokana na kutoa moja ya 10 ya iwe ya mifugo, mazao ya ardhi, pamoja na mapato yako yoyote, kama kutambua ya kwamba Mungu amekubariki. Kutoa dhabihu, kutoa zaka ni kuonyesha jinsi ambavyo Mungu amekubariki. Kwa hiyo sasa Mungu anaitisha wito ili watu waweze kuona zile baraka ambazo Mungu amekubariki. Kwa hiyo tunaona maana ya zaka kwa Kiebrania ni maseir, Maana yake halisi ni sehemu ya 10 au fungu la 10 ambayo tunaitoa kwenye bahasha kwa kuandika jina na kiasi kilichotolewa. Hiyo ni kutokana na taratibu za kila dhehebu kwa jinsi walivyojiwekea. Wakati mwingine huwa wanatamani kukusanya na kutunza kumbukumbu. Ndio maana utaona hata serikali inadai risiti, hata ukienda dukani unadai risiti, kwa sababu ya kujua kutunza kumbukumbu. Je, si zaidi unapomtolea Mungu, kanisa lako, dhehebu lako linataka uandike jina na kiasi ili waweze kujua ni nani ambaye anahusika, ni nani ambaye ni mshirika wa kweli, moyo wake unampenda Mungu na yuko tayari kuachilia mali zake kwa ajili ya Bwana. Inawezekana ukaishi na watu ambao Mungu anasema mnaniibia, maanake kuna watu wengine waizi wa zabiu, kuna watu wengine waizi wa zaka hawatoi. Bwana atusaidie sana. Sasa katika Malaki 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 11 inapoanza kusema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Kwa sababu watu walikuwa wanamuibia Mungu kwa kushindwa kuleta zaka zao, yani sehemu za 10 ya mazao yao, mifugo yao na mapato yao. Ndio maana Mungu akasema hivyo. Sasa tunaona utoaji wa zaka au zabihu tangu zamani. Wakati wa Agano la Kale watu walitembea na Mungu, watu waliotembea na Mungu walitoa zaka zao. Unaposoma Walawi sura ya 27 mstari wa 30, kuna watu kadhaa. Ibrahimu alitoa sehemu ya 10, Yakobo alitoa sehemu ya 10, kina Isaka walitoa sehemu ya 10, Walawi walitoa sehemu ya 10, yani zaka. Hata Yesu alipokuja alikuta taratibu za zaka zinatolewa. Kuna watu walitoa sadaka za zaka paka walitoa mchicha, walitoa mnana, ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu angewalaani wale ambao kwa uchoyo hawakutaka kutoa. Ule mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi, mstari wa 8 na wa 9 kwenye kitabu cha Malaki. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia Mungu, mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na zabihu. Mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Manake tangu zamani wakati wa Agano la Kale, watu wale ambao walitembea na Mungu walitoa zaka zao. Kwenye wakina Ibrahim walitoa wakabarikiwa, wakina Yakobo walitoa wakabarikiwa. Kwa hiyo Mungu angewalaani wale ambao kwa uchoyo tu hawakutaka kutoa kumbariki Mungu, hawakutaka kutoa sehemu zao na kubariki wale waliotegemeza kazi yake, yaani watumishi waliokuwa wanafanya kazi hekaluni, wachungaji na wengine ambao hawakutolewa sehemu zao. Sasa waamini wa Agano Jipya wanaposema kutoa, inategemeza, manake inategemeza kazi ya Bwana. Waamini wa Agano Jipya tunaposema kutoa zaka na zabihu, manake ni kutegemeza kazi ya Bwana, kutegemeza watenda kazi waliopo katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi huwa ninapenda kuongea wazi kabisa. Waumini wengi au wengi wanaingia makanisani, utakuta watu ni wafanyabiashara, utakuta watu wana kazi zao, lakini kumbukeni watumishi wale wa Mungu hawana kazi, wamekaa mule kanisani wanaomba kwa ajili yenu. Lakini hao watumishi bado wana familia, bado wanaishi. Sasa msipotoa zaka na zabihu, unafikiri wataishi kwa njia ya namna gani? Hebu fikiri. Na bado hao watumishi wenu mnataka wawaombe, hao watumishi wenu mnataka wawatembelee. Nyinyi kazi yenu kwenda mnaenda kazini, mnaenda kufanya kwenye kazi zenu, kwenye biashara zenu. Kwa nini hao watumishi wa Mungu msiwategemeze? Msitoe zaka zenu, msitoe zabihu zenu. Hizo zinaendeleza, zinawafanya watumishi wa Mungu wafanye kazi, lakini pia baraka za Mungu zinakuja juu yenu.
Kwa sababu anaposema kwamba watu wanatembea kwenye laana, manake utakuwa, anasema kwa ajili yenu nitamzuia yule alaye. Utakuta unalima shamba ulitolei sehemu ya 10, shamba lile halitoi halizai. Unafanya biashara lakini ile biashara unakuta unauza lakini huoni faida, machuma ulete yanaingia humo. Ni kwa sababu umekuwa ni mwizi wa kumwibia Mungu zaka na zabihu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu penda kumtumikia Mungu kwa mali zako. Biblia inasema fedha, dhahabu na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Jifunze kumpenda Bwana Mungu wako kwa kutoa mali zako na kuzishirikisha pamoja na Mungu. Utaziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwenye ule mstari wa 10, sikiliza anavyosema juu ya habari wa utoaji wa zaka na zabihu. Anasema hivi, ule mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, hata haribu biashara zenu, hata haribu watoto wenu, hata leta magonjwa, hata leta shida. Anasema wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana. Mzabibu kupukutisha matunda manake ni maisha. Ndio maana unakuta watu wanakufa katika umri mdogo. Watu wanakufa katika umri mdogo kwa sababu hawana manufaa katika ufalme wa Mungu. Utakuta unafanya biashara haisongi mbele, inapukutika kwa sababu haujaitolea ile sehemu ya 10. Kwa hiyo inakuwa haina muunganiko na Mungu. Hebu anza leo kujifunza. Mwambie Mungu nisamee. Mungu naomba unifundishe. Mungu naomba kutembea na wewe. Anza kwa upya leo. Kwa hiyo waamini wa Agano Jipya wanapaswa kutoa ili kutegemeza kazi ya Bwana. Mungu anatoa ahadi ya kuwabariki sana kwa kuonyesha upendo wao. Anasema hivi kwenye ule mstari wa 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Unisikilize. Na baraka za Mungu zitakuja juu yenu, asema na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana. Maana yake nini? Mungu anatoa ahadi ya kuwabariki sana na kuonyesha upendo wake kwa wao ambao wanamtolea. Bwana asifiwe sana. Nikiongeza katika eneo hilo la utoaji wa zaka na zabihu, tunaangalia katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anazungumza sura ya 28, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono. Bwana ataiamuru baraka ije juu katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiri baraka jinsi ambavyo Mungu anazungumza baraka zilizo kuu, baraka zilizo nyingi kwa wale wanayekubali kutii na kutoa sehemu ya 10. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba tunatoa katika bahasha wakati mwingine, hiyo ni kutokana na utaratibu wa madhehebu ambao tumejiwekea au wamejiwekea, na kuandika jina na kuweka kiasi ulichotoa ili kuweza kutunza kumbukumbu katika daftari la mtunza hazina na kujua. Hata wewe mwenyewe inakusaidia kufanya tathmini yako ya kujua kwa mwaka umekuwa mwaminifu kiasi gani katika kumtolea Bwana. Nikushukuru sana mtu wa Mungu.
Mungu akubariki sana kwa kushiriki pamoja nami katika kipindi cha Jumamosi ya leo. Na niseme kwamba unaweza ukatuma maswali ulionayo, unaandika neno Biblia kisha unaacha nafasi, unatuma kwa namba ya simu 0746 21 96 77 na Mungu atakubariki sana. Inawezekana umefuatana nami katika kipindi cha siku ya leo. Jina langu ninaitwa Mchungaji Albano Henry, napatikana Kombo Masai, Malolo. Ukifika pale barabara ya kuelekea hospitali ya Malolo, utaona kuna barabara mpya ya Moram imechongwa, unashuka na hiyo barabara moja kwa moja. Ukifika maeneo ya msikitini pale, uliza kwa Mchungaji Albano, kanisa la Miracle. Ukifika mahali pale utanikuta. Basi karibu katika ibada ya Jumapili ya leo na Mungu atakubariki sana. Lakini pia niendelee kusema kwamba inawezekana ulikuwa hujampokea Yesu na siku ya leo ungetamani sana kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi karibu sasa, utaenda kusema sala hii pamoja nami na Yesu ataingia moyoni mwako. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa. Karibu moyoni mwangu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa vile umekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Amen. Ikiwa umesema sala hiyo, Yesu ameingia moyoni mwako na sasa nataka niombe, basi Mungu aweze kukusaidia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesema sala hii. Ninamweka mbele zako katika jina la Yesu. Nakemea kila udhaifu, magonjwa na kila hali ambayo imekuwa ikimsumbua na kumtesa. Kwa damu ya Yesu ninatangaza kufunguliwa na kuwekwa huru. Kila vipingamizi na vizuizi na hali zote ambazo zimekuwa zikimtesa, ninaachilia damu yako Yesu Kristo, fungue na kumweka huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Asante hata kwa ajili ya siku ya kesho ya Jumapili. Wasaidie watu wako hawa, e Bwana, tuweze kushiriki pamoja nao kuziona baraka za Bwana katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo karibu sana, au inawezekana unataka kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa njia ya kunipigia simu. Unaweza ukatumia namba 0758009480 au 0785836331. Karibu sana. Pia unaweza ukaachilia sadaka zako kwa kupitia namba hiyo, na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki. Nikukaribishe karibu tena katika kipindi cha Jumamosi ijayo. Amen.